Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja, Kajala Frida. Kajala Masanja bwana, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza hapo kuposti jumbe mbalimbali, lakini pia video mbalimbali. Kajala Masanja naona sasa hivi maisha yake yanaendelea good. Maisha yake yako vizuri, licha ya kwamba watu wengi wanaona kama Kajala Masanja bwana anateseka, Kajala Masanja anakonda, kwa sababu pia hizo comment ni nyingi sana kwamba Kajala bwana, mbona unapungua kwa kasi sana, nini ambacho kinakuwazisha au mawazo ya HARMONIZE kukuacha nini? Kila mmoja akijaribu kuongea lake, lakini Kajala inavyoonekana ni kwamba hana shida. Kama ni bata anazidi kula. Watu walisema kwamba Kajala Masanja ametoka kwa HARMONIZE, maisha yake atakuwa magumu, hata kodi ya nyumba atashindwa kupanga. Watu wakasema nyie, mtoto kama huyu, mrembo kama huyu, kweli ashindwa kupatikana sponsor yoyote ambaye anaweza akamweka mjini akamlipia kodi? Tunaona kina Paula wenyewe anakuwa anasema kwamba bwana, nimemiss boyfriend wangu, na maana hata boyfriend wa Paula kweli ashindwa kulipia kodi. Kwa hiyo manake wao wanazidi kukula maisha. Ndio maana hata lile gari ambalo Paula aliweza kupewa na Kajala Masanja, ile Crown, watu wanasema kwamba ukifuatilia kwa ndani kabisa utagundua kwamba bwana, ile gari kuna mtu yuko nyuma ya pazia. Kuna mtu ambaye yuko nyuma ya pazia ambaye kasimamia ile show. Na inawezekana ni mpenzi wa Paula ambaye yuko Nigeria, kwa sababu inavyosemekana ni kwamba Nigeria pia Paula amesha opo wako kuna danga lake moja hivi. Kwa inawezekana watu wanasema kwamba inawezekana ndo amesimamia ile show, lakini pia kuna wengine wanasema labda mpenzi wake hapa hapa Bongo, lakini kuna watu ambao pia wanaamini kwamba ni Kajala Masanja ndo kajichanga akapata hicho kidogo kampatia mtoto wake. Kupitia akaunti yake Instagram, Kajala ameweza kuposti hapa video, lakini pia jumbe mbalimbali, na kuna ujumbe hapa hivi ambao unasema kwamba hakuna mtu ambaye anaweza akasimama kando yako kama ambavyo Mungu anafanya au kama ambavyo Mungu hufanya. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama na wewe kwenye kila kitu ambacho unakipitia, kigumu ama kizuri, kibaya au chema. Hakuna mtu ambaye anaweza akasimama nyuma yako kama ambavyo Mwenyezi Mungu hufanya. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu hufanya. Akaja akasema kwamba yani Tanzania wana roho mbaya sana. Anasema sasa kwani mtu akiachana na mwanaume anasema kwani mtu akiachana na mwanaume ndio kafeli ashindwe kuishi? Mwanaume kwani ni Mungu? Wabongo wapuuzi sana, na wengi wanao comment ni njaa zinawasumbua kutokana na watu wanahisi wanapata ahueni, wanapata afadhali. Kwa sababu kwamba and most of these comments ni kutoka kwa wanawake. Kajala is so beautiful. I'm proud of how she living her life. Akaja akasema kwamba for sure wivu na njaa vinawasumbua wanawake, wanakuwa na roho mbaya kama za shetani. Kwa sababu kwamba yani una mtizamo wangu kabisa. Anasema kwamba huyu wanawake wengi ni maselfish na wamejaa jealous walai. Huyu akaja akasema na ni ngumu sana kubarikiwa mtu wa hivyo mwenye roho mbaya na selfish. Yakaja akasema hao ndo wanawake bwana. Kwa sababu kwamba do ila kiukweli wamezidi. Kwa sababu kwamba najua huyo ni muhanga mwenzako, ndio maana unaumia kuona akitukanwa. Yakaja akasema kwamba janaume zima kumwekea wivu mwanamke, hebu lione. Kuja kumjibu anaitwa Festo. Baada ya kusema kwamba anajua huyo ni muhanga mwenzako. Yakaja akasema kwamba wanawake wachache sana tupo vizuri kipesa, sijui wewe unateseka ukiwa wapi. Mwingine pia akaja akasema kwamba waache waendelee kujifurahisha. Ukiangalia anayesema Kajala Masanja hawezi kumfikia hata afanye nini. Anasema Kajala Masanja ni mzuri, mwacheni dada wa watu jamani. Mwingine akaja akasema kwamba anasemaje? Hakuna kitu kinanikeraga kama mnaachana na mwanamke alafu bado ananawili, alafu hata akondi wala nini. Akaja akasema kwamba kuwa na hela sio kupendeza ujue. Kwamba kuwa na hela sio kupendeza ujue hilo.
Hata vaa ya HARMONIZE ilitegemea sana KAJALA Masanja kumchagulia viwalo, ndio maana alikuwa sop sop. Bado KAJALA Masanja ataendelea kupendeza tu no matter what. Japo mwingine pia akaja akasema, anasemaje? Anasema acheni mademu wenye iPhone waringe, wengi wao wamezipata kwa maumivu makali. Mwingine akaja pia akasema kwamba mbona kama KAJALA Masanja safari hii umepaniki? Tofauti kabisa na mwanzo bwana. Huyu akaja akasema kwamba KAJALA Masanja ana mimba eti nasikia. Kwa sababu kwamba kwani KAJALA Masanja hana pochi nyingine? Sasa kwamba oh, wewe umechoka. Kwamba wewe umechoka hayo mambo mwachie Feza Kessy bwana. Akaja akasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba huna jipya tena, mambo sasa hivi ni kwa Feza Kessy. Akaja akasema kiukweli wewe mwanamke ni very very strong. Huyu akaja akasema kwamba KAJALA Masanja, we love you so much no matter what. Au ni mashabiki ambao wanampenda KAJALA Masanja kwa dhati, wanasema kwamba sisi tutazidi kukupenda no matter what. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasema kwamba KAJALA the motivational speaker, da mapenzi yanaweza kukufanya ukawa mhenga. Huyu akaja akasema kwamba it's for own enjoyment, mind your own business, learning from motivation speaker, zip your damn. Mwingine pia akaja akasema kwamba tushakusahau, naona unaanza kujirudisha rudisha tena. Huyu akaja pia akasema kwamba vipi zile ndinga zetu, umeshazirudisha au tuzifate wenyewe? Ndinga za HARMONIZE, ndinga zenu. Kwa sababu kwamba yako anakushinda Mama Paulo utayaweza ndugu yangu. Ndago akaja akasema hapo sasa, kwa sababu kwamba yangu umeyaona wapi? Mwingine akaja akasema KAJALA Masanja, sasa mama mbona utulii? Hujui kama umri wako ushakwenda? Ni baadhi ya comment za watu. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.